Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Moja kwa moja kutoka jijini Manchester Piccadilly. Nipo katikati hapa na mkono wa kushoto kuna dada, mkono wa kulia kuna dada. Mtakwenda kuwasalimu na mtakwenda kuwasikia. Bwana Yesu asifiwe kwanza.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio, kwa majina yenu mnaitwa nani? Tuanze kwanza na wewe.
Yolanda.
Yolanda.
Saidi.
Yolanda Saidi.
Oui.
Na wewe?
Ivy. Ivy Bakari.
Ivan?
Ivy Bakari.
Ivy Bakari. Concert ilikuwaje? Kwa sababu wewe ulikuwa mmoja kati ambao walikuwepo hapa, tofauti na yule ambaye ameimba. Wewe umeonaje kwanza concert?
It was really good. I enjoyed it. It was so great. I could feel the Holy Spirit was filled inside this place. And I'm hoping to have another event like this because I had so much fun. Everyone was dancing, singing. Yeah, it was amazing. Yeah.
It was amazing. Lini ilikuwa mara yako ya mwisho kuwa na concert kama hii hapa Manchester?
Yeah, we need to have another concert like this.
Really?
Yeah, we have to next year, 2025.
Next year. You hope it will be the same like this?
Yeah, even better. Even better, yeah. Bigger, better. I want more people to come. I'm going to invite all my friends.
How can you improve it for others?
How can I improve it?
Yes. That can be better than this one.
I'm hoping that I knew about it earlier because then I would have promoted it on my social media. Next time, the next one, I'll post it all over Snap, Instagram, so everyone can come and enjoy and have fun. Praise God.
Okay, thank you.
Thank you.
Amen. Hapa tupo na mwingine hapa, ngoja tumsikilize. Wewe umeimba.
Ndiyo.
Ndio, maandalizi yalikuweje kwanza na performance ilikuweje?
Maandalizi yalikuwa matata kwa sababu mimi nilikuwa shule. So mazoezi kidogo ilikuwa, tunaingiliana tunaingiliana, lakini yameenda vizuri, tunamshukuru Mungu. Mazoezi ilikuwa sawa, ba instrumentalists, wa singers wote wali cooperate, vitu vyote vilienda sawa kabisa.
Changamoto gani ambazo ulipata kwa sababu kulikuwa waimbaji tofauti kutoka nchi tofauti na nyimbo zilikuwa za lugha tofauti? Ulizimanage vipi na kuziweza zote?
Mimi kama mwimbaji ni rahisi sana kukamata nyimbo kwa different lugha kwa ni mwimbaji. Na ingine changamoto ilikuwa kuna nyimbo zimeimbwa hatukufanyia mazoezi, so ilikuwa a little bit. Tena mimi sikuwepo sana kwa mazoezi, sasa ni matata. Ilikuwa
Sasa umemanage vipi? Ulikuwa nyuma ama ulikuwepo tu lakini sauti yako ilikuwa down?
nimekuwepo, nyimbo zimoja nimejua, zingine ndio sikujua, sikukuwa kwenye microphone.
Okay, ulikuwa off.
Yeah.
Basi asante sana, nakushukuru pia. Na neno moja kwa watazamaji ambao wanatutazama pia.
All I can say is subscribe to Gospel Swahili, Swahili Gospel TV. Make sure una subscribe, una follow. Wanafanya vitu vizuri sana kwa jamii, wanakupatia ma news, what is going on. So make sure you follow and get to know all about the gospel of Jesus Christ.
Hii ni Swahili Gospel TV. Asante sana na mbarikiwe.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.